Uwanja, anything can happen, chochote kinaweza kutokea, kwa sababu Simba wako na mwalimu ambaye last season alimaliza nao nafasi ya pili, lakini ni mwalimu ambaye asilimia 70 au 80 maingizo mapya amependekeza yeye.
Kinatokea. Of course.
Kina Neo Maema sijui kina wao ambao wamekuja msimu huu wengi wamekuwa ni mapendekezo yake. Kwa anajua wapi anakwenda kuwatumia.
Karibu sana mtazamaji wa Cawabe Media kwenye exclusive interview. Mimi naitwa Ernest Singano. Kubwa zaidi ya kimichezo ni mengi sana kwa namna ambavyo taarifa ni nyingi. Tunajua msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara 2025 2026 hatimaye utaanza rasmi Jumatano, lakini kwa namna ambavyo mambo ni mengi, nipo na msemaji wa KMC Khalid Chukuchuku. Nimtafuta tuje kuongea mambo mengi sana ya kimichezo. Ikumbukwe wao ndio watakuwa wa kwanza kabisa kufungua pazia la ligi kuu, lakini watu wanahitaji kumfahamu yeye kama Chukuchuku kwa namna ambavyo historia yake kidogo mpaka hivi sasa yupo KMC, lakini kuna taarifa zinaenea kwamba yeye ana mahaba mahaba ukiachana na kazi yake, lakini kuna namna ambavyo kama ni Simba fulani hivi. Nikasema hili swali pia nitakapokutana na Chukuchuku nitakuja nitamuuliza ni kweli kuna hivyo vitu ambavyo watu wanazungumza vipo kwa niaba yake. Lakini pia karibu sana tuzungumze mambo ni mengi. Khalid Chukuchuku, upo vizuri kaka?
Kama kawaida, fresh kabisa.
Mambo yanasonga Eh? Unyonge.
Unyonge uko wapi shehe? Mbona tumepoteza nafasi ya mshindi wa tatu hapa?
Eh?
Tumepoteza hela, kwa lazima kidogo wewe uwe mnyonge.
Of course. Bana Chukuchuku, mambo ni mengi sana. Of course mmeshindana mashindano makubwa sana ya Kagame Cup, lakini pia mmepoteza kwa namna ambavyo nafasi ya tatu. Tutakuja kulizungumza hilo, lakini mimi leo hii ningependa nianzie chini kabisa kwa namna ambavyo watu wanamfahamu tu Chukuchuku. Hawajui kwamba Chukuchuku alianzia wapi, Chukuchuku ilitokana na nini. Leo hii ningependa kwanza tuanzie hapa. Watu wanakufahamu kwa hili. Ningependa tuanzie ili Chukuchuku limekuwaje, lakini pia nifahamu wewe kama wewe kwa namna ambavyo mpaka hivi sasa upo KMC, ulipitia mangapi, lakini pia ilikuwaje mpaka hivi sasa upo katika klabu ya KMC kuwa na msemaji?
Kwanza umeniuliza origin ya jina Chukuchuku, eh?
Of course.
Origin ya jina Chukuchuku ni nadhani jina la marehemu babu yangu. Mwenyewe nimelichukua. Hata sikujua kwenye ile orodha ya majina yangu lipo au halipo. Nimesikia tu babu yangu watu wanamuita Chukuchuku.
Of course.
Nikasema hili jina ambalo limekaa unique. Nikasema hili natembea nalo. Kwa hiyo kipindi nimeanza kazi nikawa najiita, kipindi niko chini huko si shule ya msingi, O level, advance, sikuwahi kutumia jina Chukuchuku by the way. Huko nilikuwa mimi nacheza mpira. Kwa hiyo watu walikuwa wananitaga majina kulingana na ninavyocheza. Kipindi nasoma Benjamin Mkapa O level, walikuwa wananiita Balotelli. Kwa sababu nilivyokuwa nanyoa, yani mimi siku ya mechi nilikuwa nanyoa kama Balotelli. Kwa walikuwa wananiita Balotelli.
Of course.
Kipindi nimeenda advance, kuna mchezaji mmoja anaitwa Teixeira, alikuwa Shakhtar Donetsk nadhani miaka hiyo. Alikuwa mchezaji mzuri sana Brazil. Kwa advance walikuwa wananiita Khalid Teixeira. Nilipofika chuo sasa nikaona hapa kama vile nasogea kwenye ugali ugali, lazima nitafute jina la ugali.
La upekee.
Yes, kwa nikafikiria majina ya ugali, nikasema ngoja nirudi katika majina ambayo babu yangu alikuwa anaitwa. Ndio nikatembea na hilo Chukuchuku. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nadhani neno Chukuchuku limekuwa maarufu sasa Tanzania. Khalid Chukuchuku, Khalid Chukuchuku limekuwa ni jina ambalo mtu wowote ukimuuliza anakwambia huyu ni msemaji au afisa habari wa KMC. Kwa hiyo ndio origin ya neno Chukuchuku.
Una kwenye familia ni mtoto wangapi?
Sisi ndo wale ambao tumezaliwa kwa ajili ya kuteseka.
Kwa nini?
Mimi kwa babangu ni mtoto wa kwanza. Kwa hiyo ukiwa mtoto wa kwanza maana yake umezaliwa ili uteseke, uwasaidie wenzako ambao wanakufuata. Kwa mimi ni mtoto wa kwanza, lakini kwa mamangu nilimkuta dada yangu. Kwa mama mimi ni wa pili. Kuna mtu pia amezaliwa ili ateseke. Kwa hiyo kwa baba mimi ndo nateseka zaidi.
Kwa nini ulipenda kuwa afisa habari ama kwa nini hii kazi ulikuwa unaitamani muda mrefu ama ilikuja kutokea tu labda from nowhere ama ilikuwa ni kazi ya ndoto yako?
Oh, haikuwa kazi ya ndoto yangu.
Eh?
Haikuwa. Mimi nakumbuka mwaka 2017 nikiwa niko chuo nadhani mwaka wa pili kama sikosei. Mimi napenda football since I was primary, O level, advanced. Kwa mtu ambaye amepata nafasi ya kusoma na mimi anajua passion ambayo niko nayo kwenye football.
Of course.
Nikiwa shule ya msingi mimi nilikuwa kiongozi wa michezo, captain wa timu ya shule. Nimesoma shule ya sasa hivi inajulikana kama Mwalimu Nyerere, iko Magomeni Mwembe Chai.
Of course.
Nilikuwa kiongozi wa michezo, nilikuwa kapteni wa shule. Nikiwa nimeenda O level Benjamin Mkapa. Ile nimefika tu shule pap, wiki ya kwanza niko form 1. Tulicheza mechi ya form 1 na form 2. Nikawa selected kuwa timu ya shule, yani ile general team ya shule.
Of course.
Nilichaguliwa kuwepo. Nikiwa hiyo form 1 nikawa captain wa darasa lote. Darasa langu nilosoma, nadhani nilikuwa form 1C na form 1 yote nikawa captain, form 1, form 2, form 3 nikampa mwanangu mmoja mtaalamu sana. Mimi mwenyewe nikajikuta mimi navaa captain afu yuko uwanjani.
Kwa heshima.
Yeah, nikavua ngambia mwanangu utakuwa unavaa tambala hiyo. Anaitwa Mudi Banka. Tulikuwa tunamuita Mudi Banka. Amecheza hadi Mbeya City Premier League, ni mchezaji mkubwa kabisa.
Of course.
Kwa nikampaga lile tambala, nikamwambia mwanangu wewe unastahili kuvaa ile tambala. Kwa hiyo tukacheza, ni kipindi nimeenda advance. Nilikuwa kiongozi wa michezo, kapteni wa shule, kapteni wa darasa.
Sawa.
Na historia nzuri ya 2015 nikiwa niko form 6. HG Tambaza hiyo.
2015 hiyo.
Niko form 6. Nikiwa na darasa letu HG ilikuwa na wanafunzi 24.
Sawa.
Wasichana 12, wavulana 12. Kwa hiyo timu yangu ya darasa ilikuwa ina sabu huyu mmoja.
Mmoja.
Ilikuwa ina sabu huyu mmoja.
Mmoja.
Nikawa najaribu kwenda kuokota na wachezaji wengine HKL walikuwa kama watu 18, nikawa naokota kama wachezaji watatu wanakuja kutuongezea nguvu. Ukimuuliza mtu wa Tambaza wa mwaka huo 2013 ilikuwa 13 au 14.
Na tatu eh? Si kumi na.
Mimi nilichukua kombe. Nilikuwa na wachezaji 12 tu la interclass lile.
Ukachukua kombe.
Nimechukua ndoo. Mimi mwenyewe binafsi nimefunga goli kuanzia mechi ya kwanza ya makundi hadi mechi ya fainali. Kila mechi nafunga. Nilimaliza na magoli si 6. Nilikuwa top scorer by the way. Kwa sababu nilikuwa kiongozi wa michezo pia, nilishindwa kujipa tuzo ya mchezaji bora wa mashindano. Ila nilikuwa top scorer.
Sahihi.
Yeah, kwa hiyo football ilikuwa ni nimeanza nayo siku nyingi.
The passion ilikuwa ni football.
Nilikuwa napenda kucheza. Lakini kwa bahati mbaya nikiwa campus nilivunjika mguu, nilipata enka ngumu kweli kweli, yani mguu uliturn. Nimeenda Tusa 2016, nilikuwa na wish nicheze mashindano, lakini kwa bahati mbaya nimeenda Tusa nikiwa na injury. Kwa hiyo nilishindwa kucheza, nikawa kama manager wa team.
Sahihi.
Lakini bado nikawa na ile shauku siku moja niendelee kufanya kazi kwenye industry ya mpira.
Sawa sawa.
2017 kuna kipindi hiko ndo Instagram imepamba moto kweli kweli.
Sawa, mitandao ya kijamii.
Yes. Nikasema mimi mbona naona kuna fursa huku. Nikafungua page, nikawa naandika habari za sport, utetesi za usajili. Bila kujua nimeanza na followers mmoja, ndani ya miezi watu 10,000. Nikasema kumbe ninachokifanya watu wanakipenda eh.
Ukashangaa mwenyewe.
Tukaenda tukaenda watu 20,000. Nikasema kumbe inawezekana. Nikiwa niko campus kuna mshikaji mmoja anaitwa John, alikuwa na online TV yake inaitwa da 20, da sijui da.
24.
No, that's 24. Kuna nyingine da sijui da dini sijui, nakumbuka ilianza na da. Alikuwa amefanya usaili ya kutaka watu ambao watakuwa wanafanya kazi za habari za michezo.
Sawa sawa.
Nikaenda. Nilivyoenda akanipenda. Kitambulisho cha kwanza cha kuingia uwanja wa Taifa alinitengenezea yeye. Akaniambia nimekupenda, unapenda hii kazi, uko na passion, utaenda kucover event ya Samakiba Foundation kwa mara ya kwanza.
Sawa sawa.
Nikaenda kwa Mkapa. Nikarudi, unajua changamoto nauli nini, nikapotea. Mwaka huo huo TV1, kulikuwa kuna TV moja inaitwa TV1, nao sasa hivi imefungwa. Walifanyaga usaili wa wachambuzi na watangazaji wa sport. Tulikuwa kama watu 70 80. Nilikuwa mmoja wapo, nikaenda kwenye interview. Mimi kuhost sijui. Wananiambia ni host. Nikasema mbona kipengele? Mimi nikamwambia jamani, mimi kuhost sio vitu vyangu. Ila kuchambua nipeni vitu nitachambua.
Nachambua. Sawa sawa.
Wakasema hapa sisi tunataka mtu anayeoa mwenye uwezo wa kuhost na kuchambua. Kwa mimi automatically interview nilifanya, lakini kwa najua siwezi kutoboa.
Kutoboa.
Nikaondokaga. Kipindi niko form 4 nakumbuka I was the best student in history. Mimi nilikuwa mwanafunzi bora wa history shuleni kwetu.
Sawa sawa.
Sawa sawa. Mimi ni mtu mkali wa history kweli kweli.
Yale mambo ya miaka miaka yale ya kusumu huyu
Yaani sijui laki of capital, sijui la sijui infrastructure sisi zimefanyaje? Sijui language barriers vilikuwa vimekaa kweli kweli. Hata leo ukinipeleka darasani nafundisha.
Mambo ya Berlin Conference nini?
Yes, ma Berlin conferences sijui hayo na ma world crisis yalikuwa yanayapiga kweli kweli.
Sasa.
Nikawa nimepata nafasi ya kufundishaga tuition ya shule. Yaani kulikuwa kuna tuition, mimi nilikuwa nafundisha wanafunzi history.
Sawa sawa.
Sasa kipindi kile nimeenda kufanya interview TV1, kuna shule ilikuwa ule mwalimu mkuu alikuwa ananijua kama nilikuwa ni mwalimu mzuri, mimi naweza kufundisha vizuri history. Akani approach kwenda kuwafundisha wanafunzi wake history. Tena nilipaka madarasa mtihani form 2 na form 4. Kipindi nimeenda siku ya kwanza shuleni, napigiwa simu na rafiki yangu ambaye sasa hivi yuko Yanga, anaitwa Muvibe.
Ah, alikuwa rafiki yako sana.
Muvibe nimesoma naye O level.
Sawa sawa.
Mimi nilikuwa kapteni wake, anajua bala langu. Ukimuuliza atakwambia. Hadi leo akinipigia simu ni kapteni. Yaani hajawahi kuniita tofauti na kapteni. Lazima aanze na kapteni ndio stories zingine ziende.
Sawa sawa.
Muvibe alikuwa ni producer wa kile kipindi. Kinaitwa Sport Vibe.
Sawa sawa.
Akanipigia simu, mimi niko darasani napiga zangu ma world classes. Naandika pale sijui nini Balkan State sijui nini sijui nini assassination of Archduke sijui.
Mambo ya slave trade.
Yes, ngana piga vile vitu. Akanipigia simu, kapteni, vipi? Nikamwambia fresh mwanangu, uko wapi? Nikamwambia mwanangu niko Madale huku na napigisha watoto world classes. Akaniambia utachelewa kapteni. Chukua pikipiki njoo TV3, njoo TV1. Iko wapi? Iko wapi? Tumefanya interview siku ile. Nikamwambia nakuja babu, nikawaaga wanafunzi, jamani mimi natoka. Nikafunga vitu vyangu shwa, nikaenda zangu TV1.
Sasa
Kwa kipindi siku hiyo kwa kina miss mchambuzi mmoja, yani kipindi kwa kuna wachambuzi wawili. Kwa mmoja akawa amemiss.
wachambuzi wawili.
Kwa automatically ikawa inahitajika mtu wa kufanyaje? Wa kuongezea kwenye set. Kwa jamaa akanichagua mimi niende. Siku nimeenda niliachia madini. Kwa hiyo nimalize safi kabisa, shwari. Maraba shwari. Ngoja tumalize interview kwanza.
Samahani kaka. Kaka, saidie hela ya chakula, njaa naniua.
Ngoja tumalize interview nakuja tuongee. Sawa, ngoja nimalize interview nakuja. Kaa pembeni kidogo, sawa? Wewe nisubirie interview ipo. Tumalize interview. Umeona mzee? Nikaenda kwenye ile set. Piga sana vitu, piga sana madini ile siku. Yaani kama nilikuwa nimepangwa, kumbe nilikuwa nimepigwa simu tu ya dharura.
Kumbe
Achia sana madini. Toka siku hiyo akaniambia bwana utakuwa unakuja kila siku unakaa kwenye hii set. Kwa hiyo nikapiga TV1, nikapiga TV1, nikapiga TV1 mpaka ilipofungwa. Ilipofungwa
Hujamaliza shule hapo?
hapo nishamaliza, niko mtaani.
Uko mtaani, uelewi unafanya nini, uelewi?
Yes. Wale jamaa walikuwa wanatulipa kwa kipindi, ukienda vipindi vyako vitano una 50,000. Kwa mwezi ukifanya vipindi labda vipindi 10 una laki. Kwa mimi nilikuwa napataga vipindi hata 20 kwa mwezi. Kwa hiyo nilikuwa najikuta 200,000 naipata. Bi mkubwa akiniomba 10,000 nachomoa, naambia bi mkubwa 10 ile hapa.
Sawa sawa.
Tukaenda tukaenda tukaenda, ile TV ikafungwa. Nakumbuka siku hiyo nimekaa nyumbani nimepigwa simu na Musa Kawambwa.
Ah, huyo Azam sasa hivi.
UFM.
Sawa sawa.
Mdogo wangu vipi? Poa. Ah, ulikuwa unaandika sana vizuri Instagram. Unaweza kuviongea vile ulikuwa unaviandika? Nikamwambia naweza. Basi njoo. Siku hiyo naenda, ilikuwa mechi ya dabi ya Simba na Yanga. Kwanza nilipata pressure, sijawahi kukutana nayo.
Ndo mara ya kwanza.
Yes. Kanipiga maswali, piga maswali, naenda naishia kati. Yaani vitu ninavyo lakini siwezi kuvimaliza.
Pressure.
Yes. Nikafanya kipindi, sikuendaga tena. Nikaenda nimemuombaga Paul Mkai, mkali wa Dimba, alikuwa yuko Magic FM.
Sawa sawa.
Nikamwambia Poe, mimi nahisi naweza kupushi, naweza kuchambua. Kweli? Kweli? Njoo studio. Nikaenda Paul, nilivyoenda siku ya kwanza akaniambia sasa hivi kila Jumapili utakuwa unakuja.
Sawa sawa.
Nikaenda kila Jumapili, akaniambia sasa hivi utakuwa unaingia Jumamosi na Jumapili. Ati kipindi kile kina George naye yuko pale, George Ambangile. Kwa siku nyingine naenda nakutana na kina George, siku nyingine nakutana na washikaji ambao nilikuwa niko nao pale. Nikapush sana Channel 10. Kwa muda ni Channel 10 Magic FM kwa muda mrefu sana. Lakini kipindi nafanya kazi Channel 10 nilikuwa sifanyi full time. Nilikuwa nimeajiriwa kwenye kampuni nyingine tofauti na masuala ya mpira. Kwa hiyo nilikuwa najiiba kule kazini, lazima niende nikafanye kipindi usiku. Kwa mimi usiku nilikuwa nakaa Kigamboni, navuka na Pantoni naingia pale Magic FM napiga piga narudi zangu kwangu.
Sawa sawa.
Nikafanya Channel 10, baadaye nikasema nahitaji new challenge. Siku moja alinipigia simu Jojob. Ah, Chukuchuku vipi fresh? Mkongwe kanambia uingie kipindi, yeye yuko likizo.
Jojobu kipindi hiko anafanya kazi wapi?
Wasafi.
2000 na ngapi hiyo?
Mkongwe hii hapa tayari tushaingia kwenye 20. Mkongwe Edo kanambia kesho uingie kwenye kipindi, yeye yuko likizo.
Iko likizo.
Nikawa very excited, nikasema mkongwe eh. Okay, nikaenda Wasafi nikapiga. Sema bahati mbaya sasa kipindi ambacho nimefanya Wasafi ndo kazini pia nilikuwa nimebanwa kweli kweli. Kwa hiyo nikashindwa kuendelea kwa muda mrefu. Kwa media ambazo nimefanya kwa muda mrefu ni TV1, TVE, baadaye nikapata contract ya TV3.
Baada ya TV3, mwezi mmoja wa TV3 ndo nikapata simu ya KMC Football Club.
Kwako wewe binafsi umesoma hadi chuo. Chuo ulisomea nini?
Mimi nimesoma, mimi kwanza nina bachelor ya education, lakini pia nina diploma ya mass communication.
Hii diploma mass communication ilikuja baada sasa
Baada ya kuwa nimeingia kwenye industry nikaona sasa kuna haja ya kuwa na ganda lake. Yani nikaona kuna haja ya kuwa na ganda.
Sawa. Tuangalie sasa kwako binafsi. Una familia mpaka hivi sasa na una watoto wangapi?
Ili tuliache. Tuliache.
Kwako sasa tuangalie, usema ili tuliache. Mafanikio ambayo KMC mpaka hivi sasa. Kwangu mimi natumai ni mwaka wa pili tangia namfahamu Chukuchuku, unaenda mwaka wa tatu.
Naenda mwaka wa tatu leo.
Kwako binafsi sasa mafanikio ambayo ukiangalia umeapa klabu ya KMC, unaweza ukaorodhesha ukasema bana, mpaka hivi sasa nina mafanikio kadhaa kadhaa tangia nianze kufanya kazi KMC.
Sometimes mafanikio ya hayawezi kuyapima direct, yani huwezi kumeasure this is mafanikio, lakini since nimeingia kwenye team nijitahidi sana kuiattach team na mashabiki. Sasa hivi angalau KMC watu wengi wanaiongelea na nimekuwa kama image ya team. Yaani mtu anapoiongelea KMC, it's like kitu ambacho kinakuja kichwani kwake ni Khalid Chukuchuku. Same tu mtu akiniongelea mimi kichwani kwake kitu ambacho kinakuja haraka haraka ni KMC. Kwa hiyo hiyo pia naiona kama ni achievement kuipeleka timu mtaani, lakini ukiacha timu kwenda mtaani kuna vitu vingi tumevianzisha. Ukiangalia digital platforms zinafanya vizuri sana ya, lakini pia kuna programs za wachezaji kuongea na mashabiki baada ya mechi.
Of course.
Hivyo ni miongoni mwa vitu ambavyo niliintroduce na baadaye vika click. Kwa hiyo hakuna mafanikio ambayo naweza kupima moja kwa moja, lakini naona grafu inakwenda juu.
Sawa, tuangalie sasa kwa namna ambavyo KMC hivi sasa inaelekea.
Mafanikio ambayo naweza kuyapima inawezekana ni kipindi ambacho nipo tulifanya vizuri sana digital, kiasi cha kwamba tulipata sponsors afya, tukapata Property International na makampuni mengi yalikuwa yanatu approach, lakini tulikuwa tunajaribu kumeasure offer, tukawa tumechukua hizo ambazo tumezichukua.
Changamoto gani ambazo umezipitia kwenye hii ndani ya miaka mitatu ambayo tunauelekea sasa huko upande wako ukiwa na klabu ya KMC kwenye usemaji?
Changamoto zipo, positive and negative.
Tuanzie kwenye negative sasa.
Positive nimetoka kuzitaja. Negative, changamoto. Unajua sometimes kwenye kazi kuna muda utapishana tu na viongozi.
Mwaka wa tatu unaelekea kwenye
Yaani mnapokuwa watu lazima mitazamo kuna muda inapishana. Kuna muda na viongozi wangu wananizingua na mimi na wa challenge. Hizo ni changamoto ambazo zinakujenga. Changamoto nyingine ni hizo tu za miscommunication sometimes, misunderstanding kati ya viongozi na sisi au na staff wenzangu. Hivyo vitu vipo kwenye maisha ya kawaida, lakini hakuna changamoto kubwa ambayo ilifanya eti nifikirie kuacha kazi, no.
Kuna ile ambayo kuna changamoto kubwa ambayo unasema da, hii kweli hii inaweza ikanipa yani ikanikaa moyoni ukasema da, kwa nini imekuwa hivi? Hujawahi kuipitia tangia unafanya kazi KMC?
Zipo changamoto, zipo. Yaani ukishakuwa wewe ni binadamu, it's obvious kuna muda nafsi itakereka, lakini sasa lazima uweze kupambana na hiyo internal spirit kwamba no, no, lazima uishinde. Kwa mimi mara nyingi huwa nazishinda internal spirit zangu.
Chukuchuku, klabu ya KMC kwenye huu nini ya Kinondoni, nilikusikia takriban jana kwenye press unazungumza kwamba ina watu takriban kama milioni 1. Ulitamka hiyo kauli. Unawafikia vipi wewe kama msemaji kwa namna ambavyo kuongea na hao mashabiki wa KMC? Tunaona hivi wanafanya wakina Ali Shabani Kamwe, wakina Ahmed Ali, mashabiki wa Simba. Wewe kama msemaji wa KMC, una hii project ambayo umeianzisha kukutana na mashabiki wa KMC, kuhamasisha, kuongea nao wewe binafsi?
Ndio tuko kwenye makaratasi, bado hatujaanza kuimplement nje, lakini tunaamini kwenye kipindi cha huu msimu toka tumefikia maeneo mengi sana, kwa sababu so far tumeanza kufungua matawi ya timu. Kwa hiyo tunaamini kwenye hiki kipindi kuna sehemu tutakuwa tumefikia.
Tuangalie sasa, mmetoka kushindana kwenye mashindano ya Kagame Cup na mmecheza leo mshindi wa tatu, lakini Mungu si Asumani bwana, mmekosa. Kwako binafsi yalikuwa ni mashindano ya aina gani? In general.
Ilikuwa ni platform nzuri kwa wachezaji, wameingia kwenye historia kwamba wameshiriki mashindano ya CECAFA, tena wamecheza hatua ya nusu fainali na baadaye mshindi wa tatu. Lakini pia kwa team tumegain hiyo fitness ambayo tulikuwa tunahitaji. Kwa hiyo tunasubiria kuona hiki ambacho tumekivuna kwenye haya mashindano Kama kinaweza kikatusaidia kwenye mashindano ya ligi kuu, na tunaamini this one is a good platform kuelekea kwenye mashindano ya ligi kuu.
Chukuchuku, una role model ambaye kwenye hii kazi kwako binafsi kwenye hii za usemaji, wasemaji wote 16 wa vilabu vya nchini Tanzania, kuna msemaji ambaye kwako unamchukulia kama role model mpaka hivi sasa?
Yupo.
Ni nani?
KHALIDI Chukuchuku.
Khalidi?
Chukuchuku.
Kwenye hao wasemaji wakubwa,
Kuna wasemaji wakubwa na wadogo.
kwenye wasemaji wenye hivi vilabu vikubwa, namzungumzia Ahmed Ally pamoja na Ali Shabani Kamwe. Kuna msemaji ambaye unamchukulia kama bana, kuna huyu msemaji nikimwangalia kuna vitu amenizidi mimi Khalidi Chukuchuku mpaka hivi sasa.
Yaani unawezaje kumeasure kwamba huyu amenizidi au hajanizidi?
Kuna wewe mwenyewe tu binafsi, kama hivi sasa mimi nipo kwenye kazi yangu waandishi, ila naangalia napitia ile idadi ya waandishi bana, nasema huyu amenizidi kitu fulani fulani fulani. Nakuuliza sasa wewe Chukuchuku, kwenye hawa wasemaji kuna msemaji ambaye ukiangalia unaweza kusema wewe mwenyewe tunaweza ukakaa ukajipima?
Siku moja chukua taski fupi au ndogo tu, wachukue hao wasemaji ambao wanaoita wasemaji wakubwa. Je, ni wasemaji wakubwa au wasemaji wa vilabu vikubwa?
Wasemaji wa vilabu vikubwa.
Wasemaji?
Wa vilabu vikubwa. Na ukubwa wao unaweza ukaja kwa hivi vilabu vikubwa.
Mfano ukiwachukua pap ukawaswitch wale, ukamshusha mmoja ukampeleka Fountain Gate, atakuwa msemaji mkubwa au msemaji wa timu ya Fountain?
Atakuwa msemaji wa Fountain.
Kumbe nature ya klabu ndio inakufanya wewe uwe nani. Hata wewe ukienda Simba, ukienda Yanga, obvious utakuwa kama wale. Kwa sababu wale kule wakisema, wakikaa jukwani wakiwaambia mashabiki wa mpira wa Yanga au wa Simba, umeona hizi ngapi? Mbili. Hizi sio mbili, hizi tatu. Wanakubali. Kesho wanakuambia zile sio mbili, zile tatu, msemaji wetu kasema.
Ni kwa nini?
Hao watu wako wamejengeka loyalty na club yao, yani wana ile loyalty na hiyo club. Tushaona kuna mechi alikama wanasema ikifika dakika 4 tutasimama kupiga makofi. Si inatokea? Watu wanasimama. Hizo ndio nature hizo taasisi. Zinakupa nguvu, zinakupa mamlaka ya kuwaongoza kundi kubwa la watu.
Khalidi, unatamani siku moja kufanya kazi kwenye vilabu vikubwa?
Vilabu vikubwa.
Sema nani? Kwenye sekta ya usemaji na afisa habari kiujumla.
Kama afisa habari au kama sehemu ya idara ya habari.
Yani kama sehemu ya idara ya habari kiujumla. Unatamani aishi siku moja?
Hii position ambayo niko nayo KMC kubwa sana ya afisa habari. Siwezi kutoka kama nikawa si msaidizi wa Masanza, si nikawa sehemu ya idara ya habari ya Masanza. Siwezi. Kwa sababu kuna milango mimi siwezi kuingia nikiwa kwenye idara, ninaingia nikiwa afisa habari. Kwa hiyo position ambayo niko nayo inanifanya niingie kwenye milango mingi. Same to other clubs. Mimi najua Ali anafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo I do appreciate anachokifanya kwenye timu yake. Sitamani kuingia kwa sababu yeye yupo. Same to Simba. Sitamani kwenda Simba kwa sababu Ahmed yupo na anafanya kazi nzuri mpaka itokee.
Ikitokea nafasi siku moja, si Simba wame
Yani usitaki kuanza kuongelea kazi ya mtu wakati yupo mwenzako yupo kwenye kazi.
Chukuchuku, tuangalie namna ambavyo wewe binafsi unajua hizi timu zetu mbili kubwa Simba na Yanga za hapa Dar es Salaam ama hapa Tanzania, wanasema hizi ni timu kila mtu lazima azipende. Wewe ni kweli una mapenzi na hizi timu hizi Simba na Yanga?
Timu zipi?
Kwa sababu kuna comment nyingi napitia, wanasema ukiachana na msemaji wa KMC una usimba ukaribu yake, yani kwamba ni kweli kuna uhalisia wa haya maneno ambayo watu wanazungumza?
Mimi mapenzi yangu ni ya KMC Football Club. Ndio mapenzi ambayo niko nayo pekee. Kwa sasa sina timu yoyote ambayo naishabikia zaidi ya KMC.
Chukuchuku, tuna KMC inaelekea kwenye msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara 2025 2026. Nikasema sasa mikakati ya klabu nije kwako wewe kama msemaji. Lakini kabla ya ligi kuu kuanza, kesho pazia linaanza kufunguliwa na Ngao ya Jamii, Simba pamoja na Young Africans. Kikawaida lazima kwa namna ambavyo mshindi wa kwanza lakini pia mshindi wa pili. Kwako binafsi kesho ndio mchezo wa pazia ligi kuu soka Tanzania Bara linaenda kufunguliwa. Ni faraja kiasi gani, lakini pia kwako binafsi ukiwa kama mwana football unauchukulia mchezo wenye uzito kiasi gani Simba na Young Africans?
Kwanza ni mchezo mzuri, ni mchezo ambao unakutanisha timu mbili ambazo ni icon ya mpira wa Tanzania. Ni nadhani ni namba 5 kama sio namba 4 kwa ubora Afrika. Kwa hiyo ni mchezo ambao kila mtu yuko macho kuangalia, yuko macho kuona nini ambacho kimefanyika. Uzuri ni mchezo ambao unafungua pazia, kwa wachezaji wa watu watakuwa excited kuona wachezaji wapya.
Pazia.
Kwa hiyo obvious unakuwa mchezo mzuri. Hata mimi nitakuwa sehemu ya mashabiki ambao watakwenda kutazama huo mchezo kesho.
Kwako binafsi pia utakuwa mmoja wapo. Tuangalie sasa ule uzito wa mchezo. Kwa sababu uliniambia umefanya kazi ya kiuchambuzi na unajua kabisa kuuchambua mpira.
Wengi sasa hivi ukizungumzia dabi ni kama wanampa Young Africans nafasi kubwa sana kuliko Simba. Kwako binafsi tukija kuuchambua huu mchezo, Simba kikosi chao umekiona kwenye tamasha, lakini Young Africans pia umeona baadhi ya mechi. Huu mchezo ni kweli Simba na ugumu huu ambao watu wanauzungumzia kuliko Young Africans?
Huo mchezo unaweza, ili uchambue lazima uangalie kwenye engo nyingi sana. Ukirejea kwenye mafanikio ambayo walipata Yanga last season, mabingwa wa ligi kuu, mabingwa wa FA, Community Shield pia walishinda. Kwenye makaratasi, wazungu wanasema on paper, Yanga anaonekana ni favorite on paper.
Of course.
Kwenye makaratasi Yanga anaonekana ni favorite. Lakini kwenye uhalisia wa pitch ndani ya uwanja, anything can happen. Chochote kinaweza kutokea.
Kinatokea.
Kwa sababu Simba wako na mwalimu ambaye last season alimaliza nao nafasi ya pili, lakini ni mwalimu ambaye 70% au 80% maingizo mapya amependekeza yeye.
Of course.
Kina Neo Maema sijui kina wao ambao wamekuja msimu wengi wamekuwa ni mapendekezo yake.
Kamara.
Kwa anajua wapi anakwenda kuwatumia. Na hiyo inaweza ikawa sehemu moja ya sababu ambayo itafanya mchezo uwe mgumu.
Sahihi.
Lakini Yanga kwa nini kwao pia mchezo unaweza kuwa mgumu? Yanga wanaanza na mwalimu mpya.
Sahihi.
Kuintroduce new philosophy kwenye team, it take time. Hiyo pia inaweza ikawa affect. Kwa kuna namna ambavyo huu mchezo una balance kwenye hayo mazingira. Yanga kocha mpya, mazingira mapya, wachezaji wamekuja wengine wengi wapya. Simba kocha mpya, lakini kuna kocha yule yule, lakini kuna wachezaji wengi wapya. Ukiangalia sasa kwa haya mazingira unaona huu mchezo unakwenda kuwa balance, kwamba Yanga ni favorite on paper, lakini kwenye pitch anything can happen.
Chukuchuku, baada ya mchezo huo nyie ndo mnaanza kufungua pazia la ligi kuu soka Tanzania bara. Na of course mtakuwepo nyumbani dhidi ya Dodoma Jiji. Kwako binafsi sasa huu mchezo wa kwanza, wahenga wanasema ukitaka ufanye vizuri lazima kwanza uanze vizuri. Mnacheza na Dodoma Jiji. Kwenu nyie binafsi mmepanga vipi maandalizi, lakini pia timu kiujumla, maandalizi ya ligi kuu soka Tanzania bara, yani kiujumla mnauanza msimu mpya kivipi? Nitumie hii kauli.
Tumejiandaa vizuri, tumecheza mashindano. Naamini kupitia mashindano kuna namna ambavyo tunaweza tukafanya vizuri. Kwa hiyo tusubirie tuone kesho nini kitatokea kwenye recovery. I believe mchezo utakuwa mzuri na maandalizi yako vizuri. Naweza kuishia hapo.
Kuna mchezaji mmoja jina kubwa ambalo umelisaini hivi sasa ambaye amefanya makubwa sana, Ibrahim Ajibu Kadabla. Ni miongoni mwa wachezaji wazuri na historia yake inafahamika. Yupo KMC hivi sasa. Ilikuwa shida kiasi gani wewe kama Chukuchuku, yani kiujumla na viongozi kumsaini jina la Ajibu? Sababu ni mchezaji mkubwa sana tunajua. Ukilitaja jina la Ajibu of course hamna mtu ambaye amjui. Na hivi sasa analitumikia.
Tumempa contract, ameisoma, amevutiwa nayo, amesaini. Wala haikuwa mlolongo mkubwa. Kwa sababu mchezaji mwenyewe alikuwa anaitaka timu.
Yaani Ajibu mwenyewe anahitaji.
Alikuwa anaipenda timu. Timu iko Dar es Salaam, Ajibu mtoto wa Dar es Salaam.
Na ukikaa naye hivi sasa Finali natamani naenda kuiangalia.
Finali, unataka kuangalia finali?
Yaani Ajibu hivi sasa ukikaa naye pengine anasema kwamba malengo yake akiwa KMC anasemaje?
Assist 10.
Assist.
Tukutane.